Na income approach, yani mapato na jumlisha ya kila mtu ya factors zote za uzalishaji, factors zote of production. Kwa hiyo ilitakiwa tuwe na 20% ya uwiano wa 20% wa kodi kwa pato la taifa, and tax GDP ratio. Ndio malengo ya mpango wa maendeleo wa taifa. Na serikali hii wakati inaingia madarakani ilikuta lengo hili mwaka 2015-16 lilikuwa ni 13.68%, yani uwiano kodi kwa pato la taifa ilikuwa ni 13.68%. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaishia Juni 2020, uwiano wa makusanyo ya kodi kwa pato la taifa ulikuwa ni 12.1% tu. Kwa maana hiyo ni kwamba ufanisi wa ukusanyaji wa kodi ni mdogo sana. 2017-18 ilikuwa ni 12.3%, asilimia 18-19 ilikuwa ni 11.6%, na 2019-2020 ilikuwa ni 12.1%. Kwa utaona tuko chini sana ya lengo la mpango wa maendeleo ya taifa, na hili ni pungufu kubwa la ufanisi wa serikali katika kuendesha uchumi wa nchi yetu. Sisi tunarejea ushauri wetu wa kila mwaka kwamba serikali ijielekeze kwenye kuongeza shughuli za uchumi wa wananchi ili kuongeza kipato chao na hatimaye makusanyo ya serikali yaweze kuongezeka. Serikali iongozwe na filosofia ya kuwa katika kila kampuni inayoanzishwa na kupata faida, serikali inapata 30% ya hiyo faida. Kwa hiyo serikali ni mwanahisa wa kila kampuni, wa kila biashara inaanzishwa kwenye nchi. Serikali ikiwa na filosofi hiyo itahakikisha makampuni yanaanzishwa, biashara inafanyika na makampuni yanapata faida. Kwa sababu kampuni ikipata faida ya shilingi 100, serikali inapata shilingi 30 katika hiyo shilingi 100 bila kuwekeza chochote, bila kufanya chochote. Kwa hiyo inapaswa kuwa ni kivutio kwa serikali kuyawezesha makampuni kuanzishwa, makampuni kupata faida. Lakini tumegundua katika kipindi cha miaka 5 sasa, makampuni yanafungwa zaidi, makampuni hayaanzishwi, uwekezaji unaporomoka kama jinsi ambavyo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha. Kwa vyovyote vile ni lazima makusanyo ya kodi yasiwe na ufanisi kama jinsi ambavyo tumeonyesha hapa katika uchambuzi wetu. Eneo la pili ambalo tumelitazama ni madai ya wazabuni dhidi ya serikali. Mnafahamu kwamba serikali inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa makampuni binafsi, kutoka kwa watu binafsi, lakini serikali inadaiwa sana. Maana yake ni kwamba serikali inakaa na fedha za watu, na inapokaa na fedha za watu, maana yake ni kuwa inapunguza mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Na miaka ya nyuma tulikuwa tumeeleza wakati ule watu wanasema vyuma vimekaza, vyuma vimekaza. Vyuma kukaza ni kwa sababu serikali ilikuwa inakumbatia fedha, inaziondoa kwenye mzunguko wa fedha. Na moja ya njia ambayo serikali ilikuwa inatumia ni hiyo, kwamba inanunua bidhaa na huduma kutoka kwa watu na makampuni, halafu haiwalipi, inakaa na fedha nyingi nyingi sana. Na mwenendo wa miaka 3 uliopita unaonyesha kwamba mwaka 2017-18 wazabuni walikuwa wanaidai serikali shilingi trilioni 3. 2018-19 ikashuka kidogo ikawa shilingi trilioni 2.7. Kwenye taarifa hii ambayo CAG ameitoa juzi imepanda tena, imefika shilingi trilioni 3.1. Tunashauri kuwa serikali ilipe madeni yote ya watoa huduma kwa mkupuo ili kuchangamsha uchumi kwa kuongeza mzunguko wa fedha. Pia serikali iweke mfumo mzuri wa kulipa watoa huduma kwa wakati ili kuwasaidia kukuza shughuli zao na hivyo kuongeza ajira na kuondoa umaskini wa wananchi. Kuna watu ambao wamekuwa wakiidai serikali, wanaambiwa unafanyika uhakiki na uhakiki na uhakiki. Kuna watu wamepoteza mali zao, wameuza nyumba zao. Kuna watu wamejiua kwa sababu ya madeni, kwa kuwa serikali imeshindwa kulipa madeni ya watu.
Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba serikali ilipe madeni yote haya kwa mkupuo.